Naitwa Glory Emmanuel Chinikweli, ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha kuuza pilipili, karanga na ubuyu. Lakini changamoto ambayo nilikuwa nayo mwanzoni kabisa, nilikuwa nataka nifanye biashara lakini nilikuwa sina soko, kwa hiyo nilikuwa sijui nitamuuzia nani. Lakini baadaye nikasikia kuna tangazo kutoka Her Initiatives kwamba wanatoa training kuhusu digital marketing, kwa hiyo na mimi nikajiunga. Kabla sijaanza hii digital marketing training, nilikuwa na uwezo wa kutengeneza chupa 20 kwa wiki, lakini baada ya kupata yale mafunzo ya digital marketing nikaanza kupromote kwenye Instagram page yangu ambayo inajulikana kama Pilipili Sauce, na kwenye page yangu ya Facebook nikaanza kupromote, nikawa nalipia zile adverts, ndio nikaanza kupata wateja. Kwa sasa na uwezo wa kutengeneza chupa mpaka 200 kwa wiki.
Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni jinsi gani ya kuface jamii, jinsi gani ya kuwasaidia, yani kufikisha bidhaa yangu kwa jamii yangu ambao mimi nitaonekanika kwamba nafanya production hii. Lakini baada ya kujifunza mafunzo ya digital marketing ilisaidia jinsi gani ya kuanza kuandika, kufanya ile marketing. Kwa hiyo ikanifundisha jinsi gani ya kuface audience yangu, jinsi gani ya kuitangaza biashara yangu katika mitandao. Hiyo nayo ilinisaidia mimi kufanyaje kufikia jamii nzima. Sasa hivi mwanzoni nilikuwa naweza nikatengeneza labda kwa wiki, niseme kila weekend naweza kutengeneza pisi 5 tu za hizi biskuti za aina ya vileja. Sasa hivi na uwezo wa kupata pisi 40 mpaka 50 kwa wiki za biskuti. Apart from biskuti naweza kupata keki 5 mpaka 10 plain ambazo mtu anakwambia nataka keki ya 10,000, nataka keki ya 15,000, kitu ambacho mwanzoni sikuwa nacho. Na kwanza mwanzoni nilikuwa sina uwezo wa kujiamini jinsi gani ya kufikia ile jamii yangu. Naweza nikasimama sasa hivi nikasema kila wiki nina uwezo wa kuingiza 20,000, 30,000, ambako kitu ambacho mwanzoni nilikuwa siwezi. Yaani mwanzoni umeingiza sana una 2,000 ya bando tu.
Mwanzoni kabla sijaanza kufanya mafunzo ya mtandaoni, ilikuwa changamoto kubwa sana ni namna gani ya kuongea na mteja na namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa Facebook. Kiukweli mtandao wa Facebook mimi nilikuwa sioni kama una faida sana au una umuhimu sana. Kumbe mtandao wa Facebook unaweza kukuunganisha na ukapata wateja na ukafanya biashara. Lakini baada ya mafunzo ya siku 3 nimeweza kuona umuhimu wa Facebook na namna gani ya kuunganisha Facebook na Instagram. Baada ya kupata mafunzo hiyo inanisaidia sana kupata wateja na nimepata wateja wapya wa mtandaoni ambao hatufahamiani, hatujuani. Kikubwa tu ni uaminifu na